Sarafina, Sarafina, nipe bakuli nile futa.
Nipe bakuli nile futa. Sarafina, hata mimi nipe bakuli nile futa.
Ha, yala we, usengelema umeanza sasa. Ni nani anapiga mitwango hiyo? Maana hayo sio makofi, ni mitwango. Wewe ni nani? Jitokeze.
Oh, kimewaka. Nilisema mimi nilikuwa na hali fulani ya kutopata choo, mambo yanagusa kiunoni, lakini vitu havitoki, nasikia tu nchui mbwa mbwa mbwa, kumbe matatizo ndo yanakuja. Nilisema mimi kuna matatizo ndugu yangu. Mjomba Nchumali, umeona kazi hiyo? Nakuuliza, umeona kazi hiyo? Tumejichanganya kumwacha yule sokwe hai. Tumekwisha. Ah, we bungubungu we. Haya si makofi ya Athumani. Yule bwana hana baruti kama hizi, hata kama amerudi, lakini si yeye, hana uwezo wa kunipiga makofi mimi nikaumia. Haya makofi ya mtu mwingine. Huyu ni nani anayenifanyia mchezo huu?
Mimi nina hakika huyu si Athumani Makofi. Athumani hawezi kurudi hai tena, hakuna mtu atakayeweza kumsaidia. Zumbe Mkuu na Sultana Aziza siku tatu sasa zimepita, hatujawaona pale ngomeni. Huenda ni wao wanaotuchezea huu mchezo. Zumbe Mkuu na Sultana Aziza? Ah, wapi, haiwezekani, sikubaliani nalo hilo. Wale mapulizo mbwato hawana uwezo wa kumpiga makofi mjomba Nchumali, tena makofi ya mbali, haiwezekani. Oho jamani, mimi naomba niwapishe kidogo, maana naona tumbo linaunguruma, nisije nikawaharibia hali ya hewa.
Hapana, kama kuharibu hali ya hewa haribu tu bro. Hapa hamna kutoka, tumeakanyaga wote hapa. Unatoka uende wapi? Yeni hapa leo tumeakanyaga. Kivumbi leo. Wewe ni nani unayetaka kuniharibia kafara? Kama unajiamini, jitokeze. Jitokeze msengelema wewe. Unaniogopa mjomba Nchumali, ndio maana unapiga makofi hali ya kuwa huonekani. Jitokeze!
Manyuzi ameondoka na kafara. Jamani, kwa hali hii ninayoiona hapa inayoendelea, huyu mtu sio wa kawaida. Tuwe makini jamani, huyu mtu anawasha moto kupitiliza. Haiwezekani. Mjomba Nchumali, katili wa makatili, nyabumbu tunayemtegemea, amelambwa makofi kama mtoto mdogo. Heti linasema jitokeze, kama una uwezo, si ungembambia huko huko alipo.
Kimsingi mimi niongee ukweli tu, kibwengo kilichokuja kinawasha moto kuliko mjomba Nchumali. Nyie mapila kweli nyie, yaani jaribio moja tu nililofanyiwa mnaanza kunishusha hadhi. Mimi ni mjomba Nchumali, mmesahau utaalamu wangu na unyabumbu? Wacheni kuwa washenzi namna hiyo. Huyu aliyekuja hapa namtengenezea kibomu, nitamkamata tu, na nikimkamata ndio nitamuonyesha kwamba mimi ni nani. Tulizeni vipembe mnato, wacheni kunishusha. Mjomba Mchumali mwamba sio mwamba?
Mwamba.
Bwabwa. Oho. Kivumbi leo, mbona kama nasikia bwabwa, sijasikia vizuri milio. Mjomba Nchumali mwamba sio mwamba?
Mwamba.
Mwamba.
Bwabwa.
Kimeumana. Ha. Mjomba Nchumali, nimeisikia kweli sauti moja inaniita bwabwa. Hizi ni dharau zilizopitiliza. Ni nani ananiita bwabwa?
Hata mimi nimesikia bwabwa, sauti ya mkwaruzo kama mtu aliyokaza kishundu. Nahisi hiyo ni Abi Kachala huyo. Sifa nyingi zinapoteza ubora wa mtu. Umeonyesha udhaifu mbele ya mademu, haiwezekani. Mjomba Nchumali tumbo tumbo, nyabumbu tuliye kutegemea, kutiwa makofi mbele ya mademu, halafu eti mjomba Nchumali mwamba sio mwamba, wewe ni bwabwa. Bi Kachala, hebu acha dharau. Mjomba Nchumali amefanya mema mengi sana, amefanya matukio mazuri makubwa ya kufurahisha kambi, hafu leo Kosa moja tu linafanya umtukane kiasi hicho. Hivi we Bi Kachala, mbona unakuwa huna subira? Unajua yule ni nani aliyekuja? Kama ni ndugu yake amekuja tu kuonyesha kwamba ili sisi tumkatae, baadaye tupate matatizo. Matatizo ya nyokwe. Yaani tunakaa hapa bibi mzima na akili zangu timamu, upara juu, sura mtepweto, sura ya ninja, halafu naliangalia jitu lenye umbo mtepweto, tumbo tumbo furushi, linafanya ujinga, linapigwa makofi na vibwengo mbele ya macho yetu. Kwa nini nisende nikakalie kiti? Mimi ndo mkatili, naenda kukalia kiti.
Oh. Mwacheni. Toka mwanzo huyu bibi anaonekana ni mtu ambaye ana tamaa za kukalia kiti, ila siku moja atakuja kulikalia dole. Mwacheni aende. Timu yangu ya ushindi, timu yangu ya ushindi. Nyie ndio timu yangu ya ushindi, na mjomba Nchumali siku zote ni mwamba, haturudi nyuma. Mimi nina imani yule kondoo amechukuliwa na mizimu yangu na si mtu mwingine aliyekuja kumchukua. Na yule aliyekuwa ananitia makofi si kibwengo kama mnavyofikiria. Yule atakuwa ni mzimu wangu, amenitia makofi kwa sababu nimechelewesha kuleta kondoo wa kafara. Piga kelele kwa mzimu wake. Ongeza kelele.
Safi sana Aisha Cheupe, na imani umempatia mjomba Nchumali supu ya moto yenye pilipili nyingi. Umefanya kazi nzuri sana Aisha Cheupe, kipenzi changu. Wacha nimrudishe kwenye hali yake ya kawaida. Hapana, niachie mimi, hii kazi ndogo sana kwangu. Nitamrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Shekiondo, mimi Nguva, mwanamke mrembo kupitiliza, mweupe pepepe kama mchanga wa bahari, na kuamuru rudi katika hali yako ya kawaida. Pole sana kwa yaliyokusibu.
Mbunyeto, toka nzaliwe sijawahi kuona demu mkali kama wewe, Cheupe Mangala. Hivi we ni binadamu au malaika? Ah, nakutaka, nakutaka we mrembo, nakutaka mrembo.
We Shekiondo, wacha ujinga, demu wangu huyo.
Mimi sielewi, nina kipulizo toka kitambo sijafilimba ulembe, simuachi huyu.
Nahisi akili yake bado haijarudi, ndio maana anaropoka tu. Tumchemshie supu ya jongoo.
Supu ya jongoo ya nini wakati mtoto nakuona kabisa cheupe umenyooka kama mkuki wa chifu? Acha kuleta misondo ya namna hiyo. Ah, naondoka na wewe.
Wajameni, hiki kipande ni kifupi kwa sababu umeme umekatika. Tutaendelea ukirudi. Usisahau kusubscribe.